Atauza.
Hiyo ni kawaida, kwani ni yeye tu anafikiria ni yeye peke yake?
Alafu okay, watasort issue zao.
Mambo ikiingia poa,
Mambo ikiingia poa anafanya shopping tena.
ananunua. Si hivyo nilinanga Tina?
Really?
Wewe lala njaa uko na fridge kubwa hapo kwa nyumba Tina. Kitu ya over 100,000. Unaiuza haraka haraka 80. Bei ya kutupa.
I've actually had such stories. Na huwa nafikiri ni kama mzaa tu.
Unajua Tina, ukiwa ni watu wengi Tina hufanya hivyo, labda Tina chakula ama mambo ni mbaya. Mtoto amefukuzwa school fees. Utawacha hapo gas. Gas ya 50 kitu na mtoto tena school fees amefukuzwa ako kwa nyumba.
Ehe.
Washa hilo kama unaiuza haraka haraka.
Really?
Hii maisha tena, hizi ni vitu zote ni vitu ni takataka za dunia. Kwa hivyo ukiwa na shida uza, ukipata nunua ingine, hivyo hivyo. Kuna tukucheza. Hata kuna wengine anauzanga mpaka nyumba. Akipata sasa anaanza kujenga ingine. Sasa siku hizi naona tena wameweka pahali kitu kabla bwana auze, bibi pia akuje.
Bibi lazima ajue na watoto wakuwe kwenye picture.
Lakini vitu kama hizi za nyumba, fridge, sijui TV, hizo Tina Sunday wakienda church, bibi na watoto.
Unauza TV.
Unauza TV mwana.
Hebu tupatie maoni yako kwa 22106 ama kwenye Twitter Radio Citizen FM. Piga simu kwa 0722 200730 ama 0733 330015. What do you think? Unaonaje, unasemaje jamani? Yeye anashangaa. Amekaa na mume lakini amemwona mara tatu anauzanga vitu za nyumba. Kikiumana anauza.
Zingine mpaka unaona tena
Pesa akipata anafanya shopping tena. I don't know. Anasema kwamba it looks like huyu jamaa bado hajajipanga vizuri. He's an unstable guy.
Kuna Tina, hata kuna wale Tina labda alibaia bibi hata dress mzuri labda ya birthday yake, na ni kitu bwana anaona bibi avaangi. Si unapita nayo?
Unauza mpaka nguo ya wife.
Unauza mara hiyo. Bora usiuzie mtu wa hapo karibu.
Hey. Bibi yake atavaa tu.
Eh?
Bibi atavaa.
Citizen, chemichemi ya.